Ali Yanga kuelekea katika mtanange ambao kesho mnaenda kucheza, mko nadhani mko Dodoma vile, unaona nini kinaenda kutokea au unaona kabisa kwamba kesho mnakwenda na matokeo matatu?
Tunaingia kwanza tukiamini mpira matokeo matatu. Unajua kuna kufungwa, kuna kudraw na kushinda. Lakini sisi mashabiki tunaenda kwa lengo moja tu. Sisi ni kuchukua pointi tatu. Hizo swala za kufungwa sisi tushasahau kwenye ligi hii. Tumeshasahau kwa sababu gani? Gamondi hana mpinzani Tanzania hii. Yanga hawana mpinzani, hawana timu ambayo inaweza ikatusababishia tusichukue ubingwa wa ligi kuu. Cha kwanza. Kwa sababu gani nasema hivi? Nimezifunga timu ambazo zinanifuatilia kwenye mbio za ubingwa, akiwemo namba 2 na namba 3. Namba 2 na namba 3 inamaanisha kwamba ni kuna Kolo, umeona, alafu kuna Azam. Azam na Kolo mimi nishachukua pointi 3 zangu mapema na wasubiria raundi ya pili waje kunitangazia ubingwa. Kwa hiyo kama ukiweza kumfunga opponent wako anayekufukuzia kwenye mbio za ubingwa, wewe tayari bingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo naona kabisa mwezi wa 4 mwakani Makolo mimi ananitangazia ubingwa.
Makolo anakutangazia ubingwa, lakini sasa Ali Yanga, nyinyi wenyewe mashabiki wa Young Africa huwa wanasema kwamba kocha wetu kwenye upande wa rotation hayuko vizuri, na wao umesema hapa hakuna Gamondi hana mpinzani. Hilo unalionaje kwenye upande wa rotation? Unaweza ukatudadavulia kwa kidogo?
Sisi mashabiki unajua kila mtu na yani shabiki ujue sometimes ana vitu viwili uwanjani, kuzomea na kushangilia. Kwa hiyo kwenye kuzomea na kushangilia, na maana unapozomea ndo unatokea ile kwamba oh sijui kocha, sijui nini nini. Mimi nilikuwa naomba tu mashabiki wangu atulie kwanza. Gamondi hata msimu hajamaliza kiufupi. Ushaona amekuja au msimu huu ndo tumeanza naye sasa hivi kwenye ligi ndio mechi ya kadhaa, muona klabu bingwa tumemuona kitu alichokifanya. Kwa hiyo ukisema kwamba rotation sijui nini, wabongo wanapenda wanajifanya wajuaji sana. Yaani wao wanajuaji. Yaani ukishakuwa unaongozwa tu au ukishakuwa uko sare kipindi cha kwanza, tayari utakuta mtu anafanya hivi, sijui toa nani, ingiza nani. Sasa mwisho wa siku basi kwanza unamkosoa kocha. Yule ni professional. Yule ametoka duniani huko. Kaja kufanya kazi ile. Ile ni kazi yake ndo ambayo ameisomea. Sasa mimi nitokee tu alianga, oh fanya mabadiliko. Ukifanya mabadiliko mtu ameenda kula amelimwaga, amejifunga. Mwisho wa siku na kinatokea nini? Kwa hiyo tuache kwanza polimi lai. Hii baba tuache kwanza hawa watu ambao tumewaamini wafanye kazi zao. Lakini ukisema kwamba sijui rotation sijui nini, mwisho wa siku hapa mtakuja kule rotation maize sijui nini, hivyo vitu sisi tushatoka huko.
Tumwachie kocha.
Tumwachie kocha.
Sawa, wasema tumwachie kocha, lakini tumeona kuna mechi kadhaa mtu kama Mudathiri Yahya hakuonekana kwenye mechi kadhaa, na watu wakiwa walikuwa wanamlaumu sana kocha kwa maana wanajua shughuli ya Mudathiri Yahya, na juzi kaingia chochote kitu amekifanya. Unahisi kocha alikuwa hajaona nini huko nyuma na ameona nini juzi na paka imemfaidisha, imepatikana advance ya kuingia kwa
Unajua sababu ya mchezaji kuanza au kuto kuanza inatokea mazoezini. Yaani kwenye uwanja wa mazoezi mashabiki hatupo. Yaani uko wanakufanyia mazoezi ya viungo, sijui mwili ukae sawa, sijui mashabiki si hatupo. Ushaelewa? Kwa hiyo tunapokuja sasa kwenye swala la mechi, kocha anaangalia nani amefiti mazoezini. Kwa hiyo mimi mwanangu Morocco. Yaani mimi katika mchezaji ambaye natamani acheze milele na milele ni Morocco. Lakini huwezi kunikuta kwamba eti Morocco hajaanza au hajacheza, huwezi kunikuta nalalamika. Kwa sababu mimi najua mpira. Mimi najua kwamba ana muda mwingine kocha anatamani acheze fulani kwa sababu kwanza tuna wachezaji wengi na kila mchezaji anahitaji nafasi. Kwa hiyo utakaposema kwamba lazima acheze fulani, lazima acheze fulani, ndio yale yale tunaingilia makocha kazi yao. Tuache huko. Yaani tutoke kabisa kwenye hayo mambo kwa kuwapangia makocha. Hizo vitu sisi tunavisikia tu kwa makolo. Wanawapangia sijui wachezaji 7 lazima waanze, hao wengine ndio chaguo la kocha. Sisi tushatoka huko, tumwache Gamondi. Kitu atakachokuja kufanya Gamondi kwenye klabu bingwa, kila mtu lazima atashika kichwa. Yule mwamba amekuja kufanya kazi yule. Ina maana kwamba lazima afanye kazi vizuri ili apate stake yake, alipwe mshahara na yeye ajitangaze. Yaani ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa sababu kama hawa wachezaji ndio kazi yao, wanatamani kufanya vizuri ili mradi waonekane kwenye timu zingine kubwa, waendelee kuperform huko maduniani huko, tuendelee kuwafuatilia. Sasa wanataka tu kwamba leo amekuja kocha huyu amchezeshe fulani, kesho amchezeshe. Tushatoka huko, tuache huo mpira kuingilia kazi za watu.
kimataifa. Sasa hivi nani ambaye unamuhofia, unaona kabisa huyu nikikutana naye anaweza akanikanda zaidi ya tatu? Kuna Al Ahly, kuna Sela Belouizdad na kuna wengine. Wewe unahisi nani sasa hivi una shughuli naye nzito kabisa?
Mimi mwanajeshi, mimi ninavyoingia pambana, ninavyoingia kwenda kupambana, mimi naanza kupambana nishinde tu. Hakuna ambaye ninamhofia, mimi jeshi. Umeona, mimi naamini kosi langu yani.
Al Ahly.
Mimi naamini kikosi changu, sehemu wote tunapata matokeo. Kuna timu, kuna mechi ambayo kama tulikatiwa tamaa ya klabu African, mwisho wa siku Aziz Ki akalaza na Magani Buti mapema tu. Mimi naamini kikosi changu, tunapata matokeo sehemu yoyote. Hii ni football. Football ina full muda mwingine.
Unaweza kukuta yule mtu enda kumpiga tatu pale pa nyumbani kwake. Hakuna cha kuongea.
Lakini Sierra Bozad alikukanda goli tatu.
Buzdadi nani?
Goli tatu alikukanda.
Huyu Buzdadi si alifanya papatu papatu tu magoli ya nani yale. Si anakuja hapa Kingi Lupaso kwa Mama Samia. Mama Kizimkazi hatoki yule, mimi nakwambia, nampasua goli tatu zile zile. Kwani hata Medeama sinishawaambia tulivyotoa naye sare kule, nikamwambia huyu anakuja kwa mama, mwisho wa siku nimempasua hapa. Na wamevurugana mpaka wachezaji wengine wamebaki hotelini.
Kwa hiyo una uhakika kwamba akija Sierra Belouizdad kisasi kinafanyika.
Sasa Belouizdad yule Buza FC yule naye ana timu yule. Yule mbili kipindi cha kwanza tunamkalisha goli mbili.
Kilichokufanya kukanda goli tatu ni kitu gani?
Sometimes sisi tunaenda kule hali ya hewa inatu affect, baridi kali, unaingia pale unatetemeka au basi wale wanakuja. Yaani ndio maana sisi slogan yetu daima mbele nyuma mwiko. Wale wanakuja hapa Kingi Lupaso.
Utatumia advantage?
Wanakuja hapa. Advantage ni ule ule, wembe ni ule ule wa tarehe 5, wembe ni ule ule wa Medeama, wembe ni ule ule wa timu mbovu mbovu tulizozifunga huko goli 5. Wanakuja Lupaso.
Umezungumzia neno baridi, hali ya hewa ya kule kwao. Tumeona pa Simba Sport Club waliwachezesha Waarabu muda ambao unajua kali sana, saa 10. Wewe unazungumza kwamba wakija nao RC Belouizdad utatumia advantage gani, utatumia fitina gani ili mradi matokeo yapatikane?
Sisi fitina dakika 8 dakika 90 kutumia nafasi tu, hakuna fitina zingine. Yaani ndani ya dakika 90 mchezaji ukipata nafasi wewe ingia kambani. Ndio fitina zilizobaki. Hizo mambo mengine tu polimilai uongo uongo tu. Fitina kwenye mpira, tumia nafasi. Unaweza ukatumia hizo fitina ambazo unazisema nje ya uwanja, mtu akabakia na golikipa akakosa. Sasa utakuwa umefanya nini? Sisi fitina tunazotaka kuzitumia ndani ya dakika 90. Musonda akibaki na golikipa ni kamba. Umeona? Kini Musonda nani sijui akibaki Maxi Nzengeli akibaki na golikipa ni kamba. Pacome anapiga hapa na Mbagala kamba. Ndio tuna fitina lobaki. Hakuna fitina zingine, hizo zingine hazina muda wote hizo.
Watu wanasema kuwa Max Nzengeli ni mtu ambaye kimataifa huwa hafanyi vizuri, huwa hafanyi vile vitu ambavyo huwa anafanyaga kwenye ligi kuu. Yaani mpira wa kimataifa umemkataa, wa ligi kuu ndio mpira wake. Unazungumziaje hilo?
Hao wengine wanakuwa hawajui mpira, alafu wanaamini kwamba kila mchezaji anatakiwa kufunga. Kwa sababu kitu ambacho wanachokifanya ni kwamba kwanza anaupiga mwingi cha kwanza. Alafu kwenye kikosi, yani timu lengo ni kusaidiana. Sio lazima fulani afunge. Yule anayepata nafasi lazima afunge. Kwa hiyo ukisema sijui Max Nzengeli, sijui kafanya nini, sijui nini. Max mchezaji wa gharama jamani nyie. Sio kila mechi lazima afunge. Ushaelewa? Yule Max sio mchezaji kwa kusema kwamba kujaribiwa. Unajua vinavyojaribiwa ni viatu siku zote. Yule mchezaji mzuri ameshaonyesha uwezo wake, umeshaona ameupiga mwingi, amewafunga toka afunge kinachowauma wao, toka wafunge makolo mpaka sasa hivi hajafunga. Kwa sababu wanaongea hivyo unajua ni makolo. Alafu hao makolo kawafunga. Sasa wanataka kila mechi afunge. Mbona Kibu toka alipopata ile goli hapa pato mpaka leo mbona hajafunga? Hawamzungumzii. Lazima azungumziwe Max kwa sababu ni mchezaji gari, ni mchezaji wa professional ametoka duniani kuja kutafuta ugali Tanzania. Hata bla bla tu.
Simba Sport Club imescore, imepata magoli mazuri kabisa, imeshinda goli 2 na nyinyi mkaja mkashinda goli 3. Unaona kimataifa sasa mnajiona wapi kwamba nyinyi mnajiona wapi na Simba Sport Club mnajiona wapi?
Alafu muda mwingine kwanza leo umenikuta nimevaa reflector, maswali ya Simba muda mwingine tukio. Unajua mimi katika watu ambao tunaongoza kulima matikiti ni mimi na Haji Manara. Yaani kama unakula, yani sisi ni wakulima matikiti.
Wakulima wa matikiti.
Si umeona jinsi nilivyovaa leo? Umenikuta, umenisurprise, nilikwambia toka mwanzo. Mimi hata unisurprise saa 7 za usiku lazima unikute na jezi ya Yanga. Nilishakwambiaga. Na bado hujaamini wewe.
Na nimeamini. Nimeamini maana
Kwa hiyo sasa unaponiuliza maswali ya Simba muda mwingine unakuwa sawa, tunaongelea football lakini hao washashindikana. Simba alishinda goli 2, Yanga nikashinda goli 3, kijumlisha goli 5 ambazo tumechanga. Hizi goli 5 alikula mtu mmoja. Kwa hiyo sisi wakulima wa matikiti sasa hivi tuna wakati mgumu sana. Mvua inanyesha mashambani huko. Ndugu yangu Haji Manara sasa hivi kule anahangaika magari kuleta kule mashambani huko. Unajua sisi ndio supply. Yaani kama unakula tikiti Tanzania hii basi 70% ukila tikiti maji mara tatu mara nne lazima utakula tikiti ambalo nimeleta mimi da. Ushaona? Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tuzungumzie vilimo vyetu tunavyovitumia.
supplier mkubwa
Huyo Simba huyo sasa hivi kashapotea. Tunamzungumzia kwa content gani?
amerudi mjini.
Wapi?
Amewafunga Kagera chuma 2, akafunga Wydad chuma 2.
We mpaka wote. Kwani wale sio wamegana point, wale Yesu walikula kwa dakika za mwishoni na Ayubu wao akapitishwa tobo. Nywi kamba moja.
Hawajabahatisha.
Moja inauma. Litarudi hapa, litarudi hapa, litarudi hapa, litarudi hapa mpaka filimbi ya mwisho. Prr, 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 prr.
Lakini na nyinyi mlikula chuma tatu, no.
Tulikula?
Chuma tatu unasema itarudi hapa moja.
Wewe wale wanakuja hapa tunachukua pointi 6 sisi.
Moja na tatu nyingi ipi?
Nyingi ipi vipi? Kwani chapati 5 unamaliza?
Bwana huyo ni Ali Yanga, nilikuwa nazungumza naye maeneo haya, tumekutana maeneo fulani na kila ukimkuta jamaa na jezi ya GSM, kila ukimkuta na jezi ya GSM.
Ndio maisha yangu.
Na juzi kila mtu alimuona pale akiwa Lupaso akiangalia mechi yake kubwa kabisa ya Young Africa pamoja na Medeama. Heri Mpinga Shari kutoka Mashushi TV, asante.